Karibu sana mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusii tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimekujuza, ni jambo ambalo ni la msingi sana. Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, wawili hawa miaka ya nyuma kidogo alishawahi kuwa kwenye mahusiano na waliweza kufanikiwa kupata familia au kupata watoto ambao ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Japokuwa wawili hao hivi sasa wapo tena kwenye mahusiano, wanaishi tu kama wazazi, wanalea watoto wao na kila mmoja yupo na mahusiano yake mengine huko, ambapo Zari the Boss Lady yupo na Shakibu na ndicho kibintini chake ambacho natamba nacho huko South Africa. Lakini kadhalika Diamond Platnumz naye yupo kwenye mahusiano yake mengine ambapo yupo na bibi Zuhura. Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, wawili hawa ni wanandoa, japokuwa hapo awali hawakuweza kuweka public, ilikuwa kama siri hivi, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinamuonyesha Diamond Platnumz akimwoa bibi Zuhura. Kwa hiyo wawili hawa hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia kwamba Diamond Platnumz pamoja na bibi Zuhura bwana ni mke na mume rasmi kabisa. Na za chini chini zinasema kwamba Zuchu bwana ni mjamzito. Zuchu ana kibenda na mimba ya Diamond Platnumz na mtoto ambaye ameweza kumbeba tumboni mwake ni mtoto wa kiume. Ndivyo ambavyo Baba Levo ameweza kutuweka wazi kwenye moja ya interview, aliweza kusema kwamba Zuchu kweli ni mjamzito na mtoto ambaye yupo tumboni mwake basi ni mtoto wa kiume. Ndivyo ambavyo vipimo vimeweza kusema hivyo, japokuwa Zuchu mwenyewe kwa mdomo wake hajaweza kusema kama ni mjamzito au la, kwa sababu aliweza kuhojiwa kwenye moja ya interview na kusema kwamba hawezi kulijibia hilo swali ambalo waandishi wa habari waliweza kumhoji kwamba vipi na mtoto ni mjamzito kweli au wanazusha tu watu, lakini alisema kwamba tumuombe tu Mungu kama ita happen ita happen, lakini kwenye hilo swali basi kwa wakati huu siwezi kulijibia. Lakini Baba Levo baadaye aliweza kutuweka wazi kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wengi walikuwa wakisema kwamba kweli ni mjamzito, lakini mtoto ambaye ameweza kumbeba tumboni ni mtoto jinsia ya kiume na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Na tuliweza kuona vile ambavyo Zuchu ameweza kusago sana kuhakikisha basi anaweza kuolewa na Diamond Platnumz, japokuwa alikuwa anakutana vigingi vingi sana, alikuwa anakutana na obstacles kibao, alikuwa anaitwa sometimes anaitwa majina ya ajabu kama vile ni king'ang'a, king'ang'anizi, mtu ambaye anang'ang'ania sehemu ambayo hapendwi. Diamond Platnumz hampendi hata kidogo, lakini Zuchu aliendelea tu kung'ang'ania. Ndivyo ambavyo watu walikuwa wakidai kwamba Zuchu ni king'ang'anizi tu, lakini ukweli ni kwamba hapendwi na Diamond Platnumz hata kidogo. Lakini mbaya zaidi, ndugu wa karibu wa Diamond Platnumz ndio ambao walikuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha basi yale mahusiano kwa gharama yote ile hayaendelee au hayadumu. Lakini mbaya zaidi huyu mama Dangote ambaye ni kama mama yake mkwe, lakini pia ni mtu ambaye ni mzazi wa Diamond Platnumz, alikuwa ni mtu ambaye pia yupo mstari wa mbele kabisa kuhakikisha basi yale mahusiano kwa gharama yoyote ile hayaendelee au hayadumu. Alikuwa ni mtu ambaye anamuona Zuchu ni mtu ambaye hafai kabisa, anamuona kama takataka, kama uchafu, ni mtu ambaye hana hadhi ya kwa na Diamond Platnumz. Ilikuwa anafika hatua mpaka anamtamkia kauli ambazo sio nzuri sana za kumdisappoint Zuchu, lakini Zuchu hakuwa disappointed. Alikuwa na imani kwamba ipo siku basi ataweza kuolewa na Diamond Platnumz na atakuwa mama watoto kabisa wa Diamond Platnumz, na ndicho kitu ambacho kimeweza kutokea hivi sasa. Wawili hawa ni wanandoa, licha ya kwamba alikuwa anapitia vigingi vingi sana. Watu walikuwa wanasema kwamba hana sura nzuri, hana shape, na ni kweli bibi Zuhura ukitaka kumwangalia kwenye upande wa sura nzuri, kwenye shape, sio kwamba ndo anatisha kiasi hicho, ni kawaida, ni mzuri, sio mbaya, lakini ukitaka kuombea na wanawake ambao Diamond Platnumz ashakuwa nao kwenye mahusiano kipindi cha nyuma kama kina Hamisa Mobetto, kina Tanasha Donna, kina Zari the Boss Lady, kina Wema Sepetu, ni watu ambao kwenye muonekano wa nje ni watu ambao ni wazuri sana, japokuwa Diamond Platnumz aliweza kuwabwaga. Ndio maana watu wengi walikuwa wanasema kwamba Zuchu hana hadhi, hana sura nzuri, hana shape, Diamond Platnumz hawezi kuwa naye, vitu kama hivyo. Lakini bibi Zuhura licha hayo yote basi aliweza kupambania na kujipa moyo na kuamini ipo siku atakuwa na Diamond Platnumz, na alikuwa anaamini kwamba akiweza kuolewa na Diamond Platnumz basi ataweza kuiaminisha hata familia nzima ya Diamond Platnumz kama yeye ni mwanamke bora na ni mwanamke sahihi, sivyo kama ambavyo alikuwa anategemea, kwamba alikuwa anatarajia kwamba pengine ni mwanamke ambaye sio hafai, wanamuona kama takataka, kama uchafu, ni mtu ambaye ni malaya, kahaba, ni ametoka upembani huko. Alikuwa anafika hatua mpaka na Mada Gold anamwambia Diamond Platnumz, sitaki uwe na huyo Mpemba, Wapemba siwapendi hata kidogo. Ndivyo ambavyo alikuwa anasema kwamba alikuwa anamchukulia kama ni mtu ambaye hafai kabisa Zuchu, lakini Zuchu alikuwa na imani kwamba akiweza kuolewa basi ataweza kuprove kama yeye ni mwanamke ambaye anafaa, ni mwanamke ambaye ni bora, ni mwanamke ambaye ni chaguo sahihi kabisa. Tumeona vile ambavyo amekuwa akiprove hicho kitu, tumeona vile ambavyo anakuwa karibu na watoto wa Diamond Platnumz, kina Princess Tiffah, kina Prince Nillan, kina Dela na wengine kibao. Kipindi akija pale basi anakuwa nao karibu, sometimes anawapikia chakula, anawaogesha, ana enjoy naye. Ni dhahiri kabisa ni mwanamke ambaye ni sahihi kabisa, na hicho kitu basi kimeweza kumsaidia mpaka akaanza kuwa appreciated kwenye ile familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu tumeweza kuona vile ambavyo Mama Dangote amekuwa ni mtu ambaye kwa hivi sasa ameweza kumpokea huyu Zuhura. Tumeona vile ambavyo kwenye birthday party ile Julai 7 ni mtu ambaye aliweza kuongozana naye vizuri kabisa, lakini pia walilishana keki wakacheka wakaenjoy. Ni dhahiri kabisa kile kinyongo, ule mtazamo ambao alikuwa nao hapo awali umeweza kutoka. Kwa hivi sasa bibi Zuhura anaishi kwa amani kabisa kwenye ndoa ya Diamond Platnumz na ameweza kumshikia ujauzito huyo Diamond Platnumz. Mtoto ambaye ameweza kumbeba tumboni mwake ni mtoto wa kiume. Sasa kumeweza kutokea timbwili kubwa sana kati ya Zari the Boss Lady pamoja na bibie Zuhura bwana. Tunafahamu Diamond Platnumz ashakuwa mwanamke au mke wa huyu, ashakuwa mpenzi wake tuseme, na ni mzazi mwenzie hivi sasa, kwa sababu waliweza kupata watoto ambao ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Sasa wawili hao basi wameweza kugombana kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz ameweza kukutana na huyu Zari the Boss Lady huko hotelini ili basi waweze kupasha vipolo. Kama ambavyo wanasemaga siku zote wazazi huwa waachani. Watu ambao walishawahi kuwa kwenye mahusiano na wakaweza kufanikiwa kupata familia, kupata watoto, kuachana ni ngumu kabisa. Huwa wanatengana tu kwa wakati, lakini wakikutana wanapasha vipolo kama kawaida. Nikisema wanapasha vipolo nadhani unanielewa kwamba wanakutana kimwili. Sasa Diamond Platnumz alikuwa ameweza kwenda huko South Africa kwa ajili ya masuala yake ya kimuziki na nini vitu kama hivyo, lakini tunafahamu Diamond Platnumz hana makazi huko South Africa. Kwa hiyo ilimbidi aweze kutafuta hoteli basi aweze kujihifadhi kwa siku kadhaa. Kwa hiyo Diamond Platnumz alitafuta hoteli ili basi aweze kujihifadhi kwa siku kadhaa hivi. Lakini cha ajabu basi huyu Zari the Boss Lady waliweza kuwasiliana na Diamond Platnumz ili basi waweze kukutana huko hotelini ili waweze kupasha viporo. Lakini mbaya zaidi, bibi Zuhura kama mke wa Diamond Platnumz na ndiye mama kijacho hivi sasa aliweza kuzipata hizo taarifa, kitu ambacho hakuweza kupendezwa nacho hata kidogo, kitu ambacho kiliweza kumpelekea aweze kumtamkia kauli ambayo sio nzuri sana huyu Zari the Boss Lady, kutokana na vile ambavyo ameanza kumsumbua mume wake, wanapesha vipolo. Ameweza kumwambia kwamba wewe bibi kizee, naomba unikome kabisa, naomba uniachie, usitaki kuniharibia ndoa yangu, naomba utafute wazee wenzio huko, mume wangu nampenda sana, ndio maana ameweza kunioa yeye pia ananipenda, naomba usiwe chanzo cha mimi na yeye kuweza kugombanisha au kutenganisha hii ndoa ambayo tuweza kuitengeneza kwa nguvu kubwa sana. Naomba utafute wazee wenzio huko, naomba unikome sana wewe mwanamke. Laiti mume wangu angekuwa anakupenda asingekuzalisha watoto wote wawili na akakuacha. Aliona ni mtu ambaye haufai, ndio maana alikuzalisha tu watoto akakuacha hapo hapo. Laiti angekuwa anakupenda hadi hivi sasa pengine angeamua tu mrudiane muweze kulea watoto, lakini hakupendi hata kidogo, ndio maana aliweza kukuzalisha na kuweza kukuacha. Kwa hiyo naomba hayo mambo ya kupashana vipolo naomba nisiyasikie kwa mara nyingine. Umeweza kunikwaza kwa kiasi kikubwa kabisa. Naomba utafute wazee wenzio huko na vibintini vyako ambavyo unavibimenda huko Afrika Kusini. Naomba mume wangu niachie kabisa. Ndivyo ambavyo huyu Bibi Zuhura ameweza kumtamkia kauli za aina hiyo huyu Zari the Boss Lady. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Na maoni gani juu ya hili? Make sure you drop comment yako chini ya video hili basi tuweze kwenda kwa uzuri hii kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa na hujasubscribe, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Nikiwa namaanisha kwamba update zote na taarifa zote ambazo nitakuwa nikizipakia kwenye hii channel yetu pendwa, basi zitaweza kufikia kwa wakati kabisa kwa umesubscribe kwenye hii channel yetu pendwa, maana yake utakuwa